Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mchache tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Yes, hivi anajiita ni Sheikh Mansur. Sheikh Mansur. Kijana mdogo sana lakini akili kubwa mno. Kijana ni mdogo lakini kwenye swala la biashara yuko vizuri sana. Tukiachana na mambo ya mziki, tukiachana na mambo mengine, Diamond pia ni mfanyabiashara kiukweli. Unajua, ni vijana ambao wanaonekana kabisa hata kikaa meza moja na kina Mo Dewji basi wanaweza kajenga na wakafikia mwafaka kwamba sisi wote ni wafanyabiashara wakubwa na tuna mawazo ambayo yanaweza yakatufikisha sehemu fulani. Diamond kwenye mbinu za kibiashara yuko vizuri sana. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanafikia wanasema kwamba Diamond ni bora ukaacha mambo ya mziki ukafocus na mambo ya biashara, kwa sababu kwenye biashara pia endapo ukiamua kuinvest na ukatumia nguvu kubwa sana kule, basi unaweza kuwa na ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa katika nchi hii ya Tanzania. Sasa hivi story kubwa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kuweza kuwachukua watangazaji Maulidi Kitenge, lakini Oscar na mtangazaji mmoja jina ambalo kidogo limenitoka, na hapa imeonekana Diamond Platnumz akienda kuwapokea na gari zake, Escalade mbili, Rolls Royce, na ile Toyota Land Cruiser Prado, vitu kama hivyo. Walikuwa wanapokelewa watangazaji. Diamond hana kitu kidogo, na unaambiwa sasa hivi Diamond kuwachukua hawa watangazaji kina Maulidi Kitenge, basi ni pesa nyingi kweli kweli imeweza kutumika, pesa nyingi sana. Kuwachukua watangazaji ni pesa nyingi sana imetumika. Si kitoto jamani, ni hatari kweli kweli. Wasafi hawana jambo dogo. Na Diamond pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti akionyesha kwamba kuna watu ambao tayari wako kwenye mikono yake, amewachukua, alikuwa ameenda kupokea airport, na rasmi watakuwa ni watangazaji wa Wasafi FM. Mambo ni hatari, mambo ni moto kweli kweli. Diamond amekuja akaposti, akaja akaposti hapa picha, lakini pia ukiangalia na video hiyo ameweza kuposti, lakini kuna video ya mwisho, kuna watu wanacheza ile ni draft ile, wanacheza, lakini Mwamba alikuja alikuwa analiwa sana, yani inamaanisha kwamba Diamond alikuwa anachukuliwa sana, alikuwa wakicheza analiwa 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 sana, lakini mwisho wa siku yeye kumbe alikuwa na target zake, kwamba tunafahamu sasa hivi kuna mtangazaji yule kwenye kipindi cha Sunday Worship ambao alikuwa kina Masanja walikuwa pale, wameweza kuchukuliwa na Majizo, na Majizo sasa hivi wale watu wanawamiliki. Wale wote watangazaji wa kipindi cha gospel cha Jumapili ambao walikuwa pale Wasafi FM hawapo tena. Wasafi FM na Wasafi TV hawapo tena. Na sasa hivi Diamond amechukua watu wengine. Kwa hiyo Diamond alikuwa tunaamlia timing kwamba wewe endelea tu kuwachukua, lakini nitakuja nikuonyeshe mimi mpaka utakuja kuchanganyikiwa. Na of course amemnyosha na tayari ameshachukua baadhi ya watangazaji wake. Majizo lazima kule anahaha. Hao wote wawili bana, naona kwenye biashara wako vizuri sana kweli kweli. Sasa Diamond bado posti na kusema kwamba Sheikh Mansur kwenye ubora wake. Wanasema kama safi sana, safisha wote. Huyu ni Juma Lokole, anasema kama safisha wote, chukua wote. Wanasema kwamba baba watatu, asalamu alaykum, umewaka kweli kweli. Wanasema ushanichanganya kwa kweli. Sheikh Simba ulijia. Wanasema kwamba Mondi anamtaka nini Majizo jamani? Maana Majizo katia mimba Mobeto naye katia mimba Majizo, kaleta watangazaji wake, Mondi kawachukua. Sema hawa wanajuana, maana kuna ambao Majizo kawachukua pia kwa Mondi, ila da kazi kweli kweli, mtu anaweza akakutafuta mwishowe ukamaindi. Ila kifupi ni kwamba Diamond na Majizo wanajuana. Wasema Mansuri wa Tandale, okay, wasema kwamba hasa kwenye daraja la Kigamboni mmefuata nini huko? Wasema ujue uje uinunue Yanga jamani, wanateseka sana, wanataka pia za viatu, maana hawana hata pesa. Njoo wachukue mashabiki wa Yanga na timu yao yote. Wasema hii game nimeipenda sana. Waandishi wa habari na watangazaji kazeni sasa hivi mnagombaniwa kama wachezaji wa mpira. Sasa kwamba every gambler knows as a secret to survive. You know how to gamble bro. Unajua kweli kweli kucheza kamari, unajua sana. Wewe ndo mwanakamaria kweli kweli. Wasema the game changer Diamond Platnumz, sio Sheikh Almas tena. Wasema kwamba brother, naona umevaa abaya. Wasema kwamba yani wewe Diamond pamoja na Majizo sisi tunawaangalia tu, sijui wenyewe wanafikiriaje. Ila anyway, Acha tuone. Wasema Sheikh Mansuri aliko Dangote. Wasema kwamba tumepigwa ise, jamaa anajua sana. Wasema shida ni kwamba wanatambulishwa kwa mbwembwe, baada ya miezi kadhaa wanasepa. Wasema kwamba welcome back Tenge, Hando pamoja na Oscar, okay. Huyu ni Hando. Wasema kwamba kweli Sheikh Mansuri, maana si kwa usajili huu jamani. Anarudi WASAFI, naona inazidi kuwa ya moto kweli kweli. Wasema sajili za maana kweli kweli. Alihaj, check my profile jamani. Wasema kwamba acha ulevi lakini. Wasema kwamba Simba kama Simba, Diamond Platnumz, wewe ni kiboko yao. Watasema sana. Wasema alo, kweli bwana, asalamu alaykum Sheikh. Wasema kwamba the God, Mrs Sandra Sans. Tunakupenda sana Diamond, unaopiga mwingi. Wasema kwamba Sheikh kama Sheikh Diamond kufa hutokufa, ila cha moto utakiona. Konde boy for everybody. Watu wanakuambia Diamond sasa hivi yeye ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa maana yake ni mtu ambaye anaangalia vitu vingine kabisa na sio mambo ya muziki muziki. Akiamua kufanya muziki anafanya muziki kweli kweli, lakini sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, anafanya baadhi ya vitu ambavyo vinaingiza pesa pia. Wasema kwamba kwa hiyo bwana Simba unamaanisha umempiga mtu super, umempiga mtu super. Wasema kwamba ndo tuseme exchange ya aha. Sema kwamba boss Diamond wangu, hizo kanzu zinakutoa sana ise. Unakuwa vizuri sana sana. Tajiri umemaliza mwendo. Wasema kwamba kwisha habari yako. Wasema kwamba mbona hujataka kufanya hata siri. Wasema kwamba my name is American Kid, son of Donald Trump, okay. Wasema fundi hapa jamani, Diamond Platnumz hana dogo jamani. Waliojifanya wanajua kuchukua watangazaji wake, naona ameumbua sasa rasmi. Wasema kwamba na tajiri leo birthday yangu bana, naomba unisaidie. Wasema General Dangote, wasema kwamba Simba kabisa kama Man City vile. Wasema Simba nipe like moja tu hapa. Wasema kwamba nakukubali sana mzee baba. Wasema kwamba sawa shehe Diamond Platnumz, usajili wa kimataifa umeupiga mwingi sana. Wasema siku ukiacha mziki utakuwa shehe mzuri sana ise. Wasema kwamba bwana mkunaji huyu hapa satizi nzima. Diamond umemnyosha yule majizo. Naona umemnyosha majizo kweli kweli. Naona hana hamu. Kila kitu sasa hivi kimerudi tena usafini. Mwanzoni alijua kutetemesha, but amefikia wakati wake ni wa kulia. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sina maoni gani? Weka comment yako hapo chini step nayo, lakini kama namba yako ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuone baadaye ndipo Mola akijali. Naitwa Kelly, ni Mr Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi zaidi.